Karibu sana mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Upo nami mfanyabiashara wako Tadei Tesha. Mtaa wa Meriwa ni moja kati ya maeneo yenye pilikapilika za kibiashara ambapo shughuli za kuuza bidhaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na vifaa vya ujenzi kama vile mbao na mirunda hufanyika hapa. Hali hii imetoa fursa kwa vijana mbalimbali kujihusisha katika fursa ikiwemo udereva, biashara ndogo ndogo na imewasaidia kujikwamua kiuchumi. Hapa baadhi ya vijana wanaeleza namna eneo hilo limegeuka kuwa fursa na wamewezaje kunufaika na uwepo wa fursa hizo.
Mojawapo sisi tunafanya kazi za magari kama tulivyozungumza awali, kuhamisha mizigo, kupeleka sehemu baadhi baadhi mbalimbali. Yeah. Kwa hapa pia ni fursa kubwa sana kwa sisi vijana, na ndio maana tunakusanyika kama hapa sehemu moja hivi tunaita kijiweni. Hapa sisi tunashughulisha sana kwa bidhaa zinazotoka ni bidhaa uhamisho. Kwa hapa sisi tunapambana na uhamisho wingi sana kuliko kazi zinginezo.
Sasa ni mojawapo ya kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo na sisi labda tumepitia kwenye changamoto hizi, kwa hiyo tumeamua kujiajiri kwenye kazi hii. Ushauri wangu ni kujituma. Fursa akipata yoyote kujitokeza kwa wingi ili maisha yaende.
Iliyopo hapa mbali na udereva, kwanza kuna biashara ndogo ndogo unaweza kuwa unafanya. Mfano kwenye makusanyiko ya watu kama hivi unaweza kufanya biashara yako ndogo ndogo kama kuuza karanga na kila kitu. Ukiachana na kuuza karanga, pia kuna fursa ya upakiaji wa mizigo na ushushaji. Mfano gari hii hapa ina dereva, ila wapakiaji na washushaji wanakuja wateja, mfano kuna mizigo mingine mikubwa.
Aidha, wameongeza kuwa pamoja na kupata fursa bado zipo changamoto hususan kwa vijana ambao wanajishughulisha na shughuli za usafirishaji katika eneo hili.
Changamoto mojawapo kwanza sisi ni barabarani. Changamoto za barabarani ni ziko nyingi sana. Aidha ni kwenye traffic.
Traffic utapita bila kusimamisha kwa gari kama hii. Hata kama mara mzigo umezidi, mara hichi kimezidi, na mazingira unayoona unafahamu zile ya traffic, kwa sababu anakuambia mzigo umezidi, atakuandikia fine. Labda mzigo umebeba shilingi 10,000. Alafu fine unaandikia shilingi 30,000. Utajikuta unashindwa kufanya kazi na umeachana na biashara zingine, changamoto zingine na nao kufanya kazi kama hii. Haya, kazi umebeba shilingi 10,000, traffic anakuandikia fine ya shilingi 30,000. Utafanya nini kama wewe? Tunaomba wizara husika kama hapo ilivyo watusaidie changamoto hii kubwa sana.
Moto ndo hivyo, wateja kidogo bado wateja ni wachache. Alafu kicheki magari yenyewe ni mengi. Unajua kutoka sehemu mbalimbali tunawakaribisha katika kijiwe chetu. Waje wapate huduma ya usafiri, maana tunatoa huduma.
Mtaa wa Meriwa ni miongoni mwa maeneo maarufu jijini Dodoma ambapo biashara mbalimbali ikiwemo maduka, usafirishaji hufanyika hapa, jambo ambalo limezidi kutoa fursa kwa vijana.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.